Yes bwana, kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na rumors nyingi sana zikihusiana na Harmonize kuweza kuomba msamaha, kurudiana na Kajala na vitu kama hivyo, lakini pia kabla ya hapo palikuwepo na maneno mengi yakihusishwa Harmonize na Wema Sepetu akionekana sehemu mbalimbali kuchorana matatu na vitu kama hivyo. Maneno yakazidi kuwa mengi sana, huenda ikawa jeshi anataka apindue karata upande wa pili, kwa sababu Wema Sepetu na Kajala ni marafiki. Of course tunakumbuka mpaka issue ya Kajala kipindi fulani aliweza kupelekwa gerezani na Wema Sepetu aliweza kutoa pesa yake mfukoni kuweza kuhakikisha anatoka na kuwa huru kama ilivyo kawaida. Kwa ni moja kati ya marafiki wa karibu sana, wenyewe wanaita best friend, BF forever ama nini bwana. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana hapa, Kajala na Harmonize pia kutengana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi inaonekana Harmonize bwana anataka kurudisha majeshi. Jeshi anarudisha majeshi. Unaambiwa mapenzi haya na mwenyewe, unaweza kumkuta jemedali bingwa kabisa wa ndondi mbabe, lakini kwenye mapenzi anapoa na analia ama nini. Kwa hiyo maneno yakazidi kuwa mengi hapa, na inasadikika kwamba Wema Sepetu kitendo hiki anaonekana kama vile kumind fulani hivi na kukunja kwamba kwa nini bwana Harmonize ameonekana kama vile anataka kutuchezea sisi wote wawili kwa pamoja, kwa sababu kuna wakati fulani alikuwa anaonekana yuko karibu sana na Wema kumfanyia vitu vizuri na vitu kama hivyo, na wakiwa wakionekana baadhi ya sehemu, na kuna baadhi ya vitu niliwahi kukusogezea hapa kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Na kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea sasa hivi, inasadikika kwamba Wema anakunja ama hajafurahishwa na hiki kitendo cha Harmonize kuweza kufika katika jamii na kuweza kulalamika, kulia kuhusiana na Kajala, na inaonekana kabisa ametupilia mbali mawazo kuhusiana yeye na Wema Sepetu, lakini pia Brianna mpenzi ambaye alikuwa naye hivi karibuni, na linasadikika kwamba penzi la Harmonize na Wema Sepetu ni moja kati ya mapenzi ya siri sana ambayo huenda ikawa wenyewe waliweza kukubaliana kuhusiana na hiko kitu ambacho wameamua kutuficha kwa muda mrefu. Lakini sasa kama ambavyo unafahamu, Waswahili wanasema penzi ni kikohozi na kulificha hauwezi, na hiki ndicho ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo wanaonekana kama vile hajapendezwa na hiki, na inasadikika kwamba ameweza kumunfollow Kajala, yani Wema Sepetu amemunfollow Kajala mara baada ya kuona sasa wawili hawa wanaenda kurudiana na wanaendelea kwenda pamoja na penzi lao linarudi kwa kasi kutokana na mashabiki wamekuwa wakiliomba na kulililia kwa kila siku wawili hawa waweze kurudiana. So una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki Wema Sepetu kumweza kumunfollow Kajala, kukasirishwa mara baada ya kuona wanaweza wakarudiana muda wowote wakati wowote? Nikaona sio mbaya niweze kukuletea hizi za ndani kabisa kupitia Bongo Trend TV, na kisha uniambie ni yapi ama ni nini mawazo yako kuhusiana na hiki, na utakuwa umefanya poa zaidi. Shukrani sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV, lakini kwamba bado wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.